Uchaguzi mkuu zaendelea mikoa mbalimbali. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumaliza rufaa zote za mapingamizi ya uchaguzi mkuu kesho. Na katika michezo, serikali yapokea rasimu ya katiba ya shirikisho la riadha Tanzania. Na habari za usiku huu, wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa hapa. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo unatupata barabara. Jina langu ni Farhia Mille. Mtazamaji, tafadhali karibu ungana nami. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameendelea na mikutano ya kampeni katika miji ya Njombe na Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, huku umati mkubwa wa wananchi wa miji hiyo wakijitokeza kusikiliza sera za chama hicho. Mwanahabari wetu Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka Njombe.
Katika mkutano wake aliofanya asubuhi kwenye uwanja wa National Housing mjini Njombe, mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameanza kampeni zake kwa kuomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Salim Turki ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo.
Salim Turki mwana CCM akamwendea mwenyekiti Mbowe akamwambia, mwenyekiti, mimi nitatoa dola za Marekani 100,000 ili ndege ipatikane impeleke Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi. Kwa ile ndege iliyonipeleka Kenya usiku ule wa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka ule ililipiwa na marehemu Salim Turki, mbunge wa CCM. Alikuwa mtu mwema, lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya miujiza yake kwa kupitia wanadamu kama marehemu Salim Turki. Naomba tumkumbuke mtu huyo mwema. Naomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen.
Aidha, mgombea urais huyo akihutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Rujewa wilayani Mbarali katika uwanja wa Barafu kuhusiana na migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji ambayo inasababishwa na baadhi ya watu kumiliki ardhi kubwa, upanuzi wa hifadhi za taifa pamoja na kuifanyia biashara kinyume cha sheria, anasema.
Tutahakikisha kwamba hakuna mtu anayeondolewa kwenye ardhi yake kwa sababu yoyote ile bila yeye kutoa ridhaa yake, baada ya kuwa amelipwa fidia sawasawa na ameelezwa madhara na faida za hicho ambacho serikali inataka kutengeneza. Hadi penye hifadhi nchi hii ni kilio kwa wananchi, kwa sababu serikali imekuwa inapanua mipaka ya hifadhi, inatengeneza hifadhi kwa kunyang'anya ardhi za watu, halafu hakuna fidia, mnatiwa umaskini, mnafanyiwa unyama, mnapigwa vibaya, watu wanauawa, mifugo inakamatwa, mnafilisiwa, yani ni shida.
Nikiripoti kutoka mjini Rujewa wilayani Mbarali katika viwanja vya Barafu, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaambia wakazi wa mkoa wa Kagera kuwa endapo watamchagua na kumrejesha tena madarakani, serikali yake itahakikisha inakamilisha kazi ya kumaliza kero za wakulima wa kahawa ambazo tayari alikwishaanza kuzishughulikia ili zao la kahawa liweze kuwanufaisha wakulima pamoja na kuchangia fedha nyingi katika pato la taifa. Kutoka Kagera, Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Muleba, maendeleo, maendeleo.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa kauli wakati akizungumza na wakazi wa miji ya Muleba, Kemondo na maeneo mengine ya mkoa wa Kagera waliojitokeza barabarani kusikia sera ya mgombea wa CCM akiwa njiani kutokea mkoani Geita kuelekea Bukoba mkoani Kagera, ambapo mamia ya wananchi waliokuwa na kiu ya kusikia sera za Chama cha Mapinduzi walikusanyika kumlaki mgombea huyo.
Tuliyofanya miaka 5 iliyopita, miaka hii ni mengi zaidi. Tunajua zipo changamoto za zao la kahawa. Nasema uongo ndugu zangu? Hili nalo tunalibeba, na kiukweli tumeshaanza kulishughulikia. Wiki mbili zilizopita nilimpigia Waziri Innocent wa biashara pamoja na waziri wa kilimo, na ndio maana walitumwa makatibu wakuu kuja huku. Tunataka tumalize matatizo ya kahawa, na nataka tumalize moja kwa moja. Tumejenga barabara, tumeleta meli ziwa Victoria, sasa zinaogelea mle. Hatuwezi tukashindwa zao la kahawa tu la Muleba na Kagera hapa.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka wakazi wa mkoa wa Kagera kujitokeza kwa wingi kupiga kura ifikapo tarehe 28 mwezi Oktoba, na kwamba wawe makini na wagombea wasio na uchungu na taifa la Tanzania.
Tunazotengeneza standard gauge ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam zitapotea. Mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere trilioni 6.5 zitapotea. Swala la kutoa elimu bure litapotea. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu watakao kuja kutawala kwa matakwa ya watu wengine.
Akiwa katika njia ya panda ya Bukoba mjini na inayoelekea katika nchi jirani ya Uganda Mtukula, eneo la Rwamishenyi, Rais Dr. Magufuli pia alilazimika kusimama katika eneo hilo na kuzungumza na umati wa Tanzania waliokusanyika katika eneo hilo.
Wangapi wananipenda? Wangapi watanipa kura? Mwaka huu wataisoma namba.
Kutoka katika eneo hili la Rwamishenyi hapa Bukoba mkoani Kagera, Halfani Lihundi, ITV.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma SAU, Mheshimiwa Mutamwega Bati amesema akiingia madarakani huduma za vivuko vyote vinavyotumiwa na wananchi nchini zitatolewa bure. Mwanahabari wetu Fortuna Suleiman ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Mutamwega ametoa ahadi hiyo baada ya kuwatembelea wafanya biashara soko la kimataifa Feri Kivukoni jijini Dar es Salaam, akiwasalimia na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili kisha kuzungumza na wananchi akiomba kura katika safari yake ya kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Pantoni ni kiungo cha barabara. Kwa hiyo unapokata barabara ukamzuia mwenzako asivuke, umemwonea. Gharama ya mapantoni tutaiongeza kwenye mafuta. Kwa hiyo barabara itakuwa imeungwa na pantoni, utaenda pantoni bure.
Aidha, Mheshimiwa Mutamwega amesema akiingia Ikulu kwa tiketi ya chama chake cha Sauti ya Umma SAU chini ya kauli mbiu yao Sauti ya Umma Mwendokasi 2020, makundi maalum ya watu wenye ulemavu yatanufaika kwa vile sera yao inalenga kwenye uwezeshaji kiuchumi kuwainua wananchi.
Nimekuja, nimekutana na ndugu zangu walemavu. Leo hii mlemavu kazi yake ni kuendesha bajaji na kumpelekea tajiri. Atakaa miaka 2 mpaka 5, hela hairudi. Kwa nini tusimwezeshe mlemavu? Ndio maana tumesema sera yetu, kila Mtanzania hatutaki agawane deni la taifa.
Naye mgombea mwenza wa chama cha Sauti ya Umma SAU Mama Satia Musa Bebwa akipanda jukwaani kumnadi mgombea wao nafasi ya urais, aliahidi upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wote katika sekta ya afya. Kipaumbele kitakuwa kwa wanawake na watoto.
Ninyi wanawake, watoto, mwanamke yeyote atakayekuwa na mimba anaenda kujifungua, nataka kila kitu apate bure. Niko tayari kumlipa mtoto
Asilipe kodi, kwa sababu mtoto akizaliwa baadaye unaenda dukani kwenda kumnunulia vitu ambavyo vile vitu vinalipwa kodi. Kwa hiyo nitamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Chama cha Sauti ya Umma, nitamwambia kodi hizo zifutwe kuanzia tarehe 28.
Kutoka jijini Dar es Salaam ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wananchi wa Tabora na Tanzania kwa ujumla kukipa ridhaa ya kuongoza nchi chama chake kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kiuchumi na viwanda na kuboresha uchumi. Kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera na taarifa zaidi.
Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ametoa kauli hiyo wakati akiwaomba ridhaa wananchi katika viwanja vya Town School hapa mjini Tabora, ambapo akawa na haya ya kusema.
10% mpaka 15% ya bajeti ya serikali itapelekwa kwenye sekta ya kilimo, tupate mapinduzi ya kilimo. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo. Na hapa palikuwa panastawi mazao ya asili. Kabla ya tumbaku tulikuwa tunalima sana karanga. Karanga linaweza kuwa zao la biashara, lakini ulimaji wetu panda hamna utaratibu wowote wa mbegu bora za karanga. Tunaweza tukaongeza uzalishaji wa karanga, uzalishaji wa alizeti, na maeneo yetu haya
Ni muda wa kwenda kufanya uchaguzi kwa kutumia utashi. Ni muda wa kwenda kuchagua viongozi wenye kujua shida zetu, wanasimamia matatizo yetu, wanaumwa na shida zetu.
Katika hatua nyingine, Profesa Ibrahim Lipumba, mgombea urais kwa tiketi ya CUF, amewataka wananchi kukipa ridhaa chama hicho kwa lengo la kuboresha.
tunahitaji tuongeze bajeti ya sekta ya afya. Jumuiya ya kimataifa ilikubaliana alau serikali ziweke kwenye kila shilingi 100, shilingi 15 zende sekta ya afya. Tanzania tunatumia chini ya shilingi 6 kwenye kila 100 kwenye sekta ya afya.
Hii imetuletwa hapa ni kuwasalimia, lakini na ombi moja tu kwenu. Waswahili wanasema mzigo mzito mtwike nani? Sasa Mnyamwezi amekuja special kwa kutwikwa mzigo mzito.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera wa ITV.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amesema endapo wananchi wa Zanzibar watamchagua na kumuweka madarakani, atahakikisha anapandisha bei zao la mwani ili wakulima wa mwani wapate faida kwa kuweka bei ambayo itakidhi machungu ya kilimo hicho. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid na taarifa zaidi.
Maalim Seif amesema hayo kwenye viwanja vya polisi Konde katika wilaya ya Micheweni wakati alipokuwa akizungumza na wafuasi wa chama chake cha ACT Wazalendo, ikiwa ni mfululizo wa kampeni za ugombea urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao, huku akiwaahidi kuleta vyombo vya kisasa vya uvuvi kwenda Bahari Kuu.
Kutafuta vyombo vya kisasa kwa wavuvi wetu. Atakayekwenda kuvua karibu anaweza kwenda, lakini anayetaka kwenda maji makuu atakwenda
Maalim Seif amesema serikali atakayoiongoza yeye haitowatoza wananchi na wafanya biashara kodi kubwa, ili kila mwananchi aweze kulipia kodi hiyo kwa lengo la kuipatia maendeleo Zanzibar.
ndio napata mapato mengi. Sivyo ilivyo. Ukitoa kodi ndogo, basi unapata watu wengi zaidi kulipa kodi ile, wengi wanaleta bidhaa. Sawa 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 sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo mtakuwa na kodi ambazo ni za kistaarabu, zinavumilika na Sio za kukufilisi wewe mfanyabiashara.
Mapema mgombea huyo wa urais wa ACT Wazalendo alipata nafasi ya kutembelea wakulima wa mwani bandari ya Tumbe na kukutana na wavuvi ambao walimwelezea matatizo wanayokutana nayo wakati wakiwa kwenye harakati zao za uvuvi baharini. Ni mwendelezo wa kampeni za urais wa Zanzibar wa chama cha ACT Wazalendo ambazo leo hii zilikuwa hapa katika wilaya ya Micheweni. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema kufikia siku ya Jumatano ya tarehe 16 mwezi huu, rufaa zote za mapingamizi ya uchaguzi kwa wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani yatakuwa imepatiwa ufumbuzi. Mwanahabari wetu Richard Steven na taarifa zaidi.
Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi wa tume hiyo Dr. Wilson Mahera wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokutana na watoa huduma wa habari mtandaoni wa vyombo mbalimbali vya habari nchini jijini Dar es Salaam.
Kinachofanyika tangu tulipozipokea mpaka sasa hivi, nadhani kesho tutakuwa tumemaliza. Kwa tufanye kazi kwa pressure, kwa sababu kama ukizipokea tu mara moja kama ambavyo wanavyotaka labda hawa wa vyama vingine, maana yake tumepokea hizo rufaa 500, 400 mpaka 500, na ni kama tuko mahakamani, halafu umepokea utoe majibu kesho yake, utatenda haki? Na kila rufaa moja na bahasha yake na vielelezo mbalimbali. Sasa wanapokuwa wanatoa matamko yao kuitaka tume ifanye kazi kwa haraka, na wakati tumefanya kazi mchana na usiku.
Aidha, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pia imesema haitosita kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafungia kushiriki kwenye kampeni baadhi ya wagombea wanaotumia lugha za matusi pamoja na kejeli badala ya hoja katika mikutano ya kampeni.
Anatumia maneno ya kashfa kumkashfu mwenzake mpaka issues ambazo ni very personal. Kama umeshindwa kutangaza sera zako, tutakufungia, hautakuwa kwenye jukwaa.
Kwenye kipindi kama hiki ukitoa habari ambayo ina ukakasi kidogo, hata wale ambao kwenye vipindi vingine wangekuvumilia, sasa hivi uvumilivu inaweza ukawa mdogo kidogo. Nadhani tunaelewana kwamba habari zitoke kwenye vyanzo sahihi ili na zenyewe ziwe sahihi.
Baadhi ya wawakilishi wa vyombo vya habari vinavyotoa huduma ya habari kwa njia ya mitandao wakizungumzia kuhusu umuhimu wa mafunzo hayo katika utendaji kazi zao wamesema.
Kikubwa zaidi ni kwamba kupata weledi wa kuandika taarifa, kwa sababu kila mtu ana namna ya kuandika taarifa anavyojua katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ilivyoonekana ni kwamba kila mtu anayeandika taarifa kwenye mitandao ya kijamii anaonekana ni mwandishi wa habari, lakini kilichopo ni kwamba kila mtu kaja hapa na mafunzo yaliyotolewa ni kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Taarifa ambazo ni za taharuki hazitakiwi.
Tumeelekezwa na tumeambiwa kwamba kwa sababu watu wengi siku hizi wanapata habari zao kupitia mitandao, na kundi kubwa la vijana ambao wanaanzia miaka 18 mpaka 35 ndio wengi ambao wamejitokeza kujiandikisha. Kwa hiyo na wanapata habari zetu kwa haraka. Kwa hiyo tumekumbushwa kuwa makini na kutoa habari sahihi.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa nafasi kidogo ya kupata mapumziko. Tukirejea tutaendelea na taarifa yetu habari zikiwemo: watu watano wafariki dunia na 6 kujeruhiwa katika ajali Masasi mkoani Mtwara. Na wahudumu wa afya wanaogoma waandamana jijini Nairobi. Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua taarifa yetu ya habari, na sasa tunaendelea kusonga mbele. Zaidi ya kaya 50 katika kitongoji cha Imilameta B, kijiji cha Tumaini, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, zimepoteza makazi yao baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa moto na kundi Kikundi cha watu wanaodaiwa kutumwa na mwenyekiti wa kijiji hicho anayejulikana kwa jina la Bunjumu Maginya kwa lengo la kuwahamisha watu wanaoishi katika eneo hilo. Kutoka Mpanda, Zilpa Joseph na taarifa zaidi. Zaidi ya watu watano wamefariki. Mtazamaji, kwanza naomba radhi kwa mchanganyiko wa taarifa hiyo, na sasa tuende kwenye taarifa hii ambapo watu watano wamefariki dunia na sita kujeruhiwa baada ya gari la abiria aina ya Tata yenye namba za usajili DTH 714 kuacha njia na kugonga gari aina ya Isuzu yenye namba za usajili 114 AAR katika kijiji cha Msanga, kata ya Mtesa, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Lucy Ogutu na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Akizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Makinjera amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema haya.
Hii gari aina ya Tata ilikatika tie rod end na kukosa uelekeo, ikaenda kuigonga hii gari nyingine Isuzu Jane namba T 311 AER ubavuni, na kusababisha vifo vya watu watano papo hapo.
Hata hivyo, mashuhuda wa ajali wamezungumzia tukio hilo huku wakihusisha na ubovu wa barabara. Kwa upande wake, mtendaji wa kata ya Mitesa yeye anasema haya.
Nimetoka nyumbani nimesikia ajali imekuja hapa, nikakimbilia kuangalia ajali. Tukakuta majeruhi wengine wamesafirishwa hapa kwenda kupeleka hospitali Newala, na watu na abiria tano wameshakufa hapa hapa.
Nasema mimi ni mhusika wa hiyo basi, ina maana nimepigiwa simu hali ya kuwa hiyo ajali ishatokea na nimefika hapa nikakuta yale watu wakianza kuokoa. Nikasaidiana nao tukaokoa, ila kwa haraka haraka sioni kama kuna gari yenye tatizo zaidi tu, naona kama tatizo ni barabara.
Msaada wa raia wa Msanga na Mitesa na kata ya Mitesa kwa ujumla na wasafiri mbalimbali waliokuwa wanapita katika hii barabara wameweza kutusaidia kuweza kutunza mali za raia, mali za abiria. Lakini pia jeshi la polisi lilipofika limeendelea kutusaidia kutunza mali za abiria pamoja na mali za jamii kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka kata ya Mitesa, kijiji cha Misanga, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu mahala pema peponi, amin, na pole kwa majeruhi. Zaidi ya kaya 50 katika kitongoji cha Imilameta B, kijiji cha Tumaini, halmashauri ya Nsimbo, wilaya Mpanda, mkoani Katavi, zimepoteza makazi yao baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa moto na kikundi cha watu wanaodaiwa wametumwa na mwenyekiti wa kijiji hicho anayejulikana kwa jina la Bunjumu Maginya kwa lengo la kuwahamisha watu wanaoishi katika eneo hilo. Kutoka Mpanda, Zilpa Joseph na taarifa zaidi.
Wakazi wa kitongoji hicho wameeleza kuwa siku moja kabla ya tukio hilo, mwenyekiti huyo alifika na kutoa amri kwa wananchi hao kuondoka.
Kaja anatuambia kesho hapa nyinyi watu wa Imilamate B toweni kila vyenu, kesho anakuja mtemi wangu na wananchi wangu wanakuja kuchoma hapa. Mama mmoja anaitwa Mama Mode akasema, we mwenyekiti, tutoke twende wapi? Hizi ndio mbuga zetu, haya ndio makazi yetu. Akakamatwa yule mama, makofi makofi na kumchania nguo yule mama, akaenda pale akamfunga kamba. Watu tukaogopa kumsogelea mwenyekiti.
Hatuna sehemu ya kulala, hatuna sehemu ya kukaa. Sisi tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie angalau turubai tuweke mahema tu.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Bi Jamila Yusuf amefika kuwapa pole wakazi hao, ambapo amesema serikali itahakikisha haki inapatikana.
Lakini kinachotakiwa hapa, uharibifu waliosababisha, wote waliosababisha, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo naamini hakuna kumsemea mtu hapa kwamba huyu atashindwa.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wilaya ya Mpanda Bi Maria Kwai, licha ya kukamata baadhi ya watu wanaotajwa kuhusika katika tukio hilo, pia amewataka wananchi kushirikiana katika kulinda amani.
Huyu ataenda kututajia wale wenzake ambao wanakuja huku kusumbua. Lakini huyu hapa ni kati ya ile timu iliyokuja kuchoma vibanda vyenu, si ndio? Yeye atatutajia na wengine na atatuonyesha walipo, lakini yeye atuambie kulikuwa na kusudi gani la kuja kuchoma hii kambi.
Kutoka Mpanda mkoani Katavi, Zilpa Joseph, ITV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza umati mkubwa wa wananchi wa Zanzibar katika maziko ya mgombea ubunge wa jimbo la Mpendae kupitia tiketi ya CCM marehemu Salum Hassan Turki aliyefariki ghafla. Kutoka Zanzibar, Faruk Karim na taarifa zaidi.
Yaliyofanyika makaburi ya Kijitoupele nje kidogo ya mji wa Zanzibar alihudhuriwa na mamia ya wananchi wakiwemo viongozi wa serikali na vyama vya siasa, akiwemo Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioongozwa na mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Dr. Hussein Mwinyi, ambapo viongozi hao walishiriki kumzika marehemu katika nyumba yake ya milele. Akizungumza salamu za serikali, waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Aboud alimtaja marehemu kuwa ni kiongozi aliyejali wananchi katika kuwatumikia na kutokujali itikadi za kisiasa.
Ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo leo inawakilishwa hapa na viongozi mbalimbali wanayemwakilisha mkuu wa nchi, rais wetu, wakiwemo mawaziri, manaibu waziri, inawapa pole wafiwa wote kwa msiba huu, na tunawaomba wafiwa wote wawe na subra katika kipindi hiki kigumu, na tunaiombea roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Na baadhi ya viongozi wa serikali na vyama vya siasa ambao kabla hapo walishiriki kikamilifu katika sala kumwombea marehemu katika msikiti wa Nur Muhammad ulioko Mpendae, ambapo wananchi wengi walijitokeza na baadaye walielekea kwenye makaburi hayo Kijitoupele. Waliweza kuzungumza na ITV na kumwelezea marehemu Salim Turki alivyokuwa kiraia na kisiasa.
Wazanzibari, ni pigo kwa Watanzania kwa ujumla, ni pigo kwa wanasiasa wa pande zote, kwa sababu Mheshimiwa Salim Turki alikuwa ni mtu wa mfano. Hakujali uchama wake, ila alijali ubinadamu. Na sisi kama Chadema kwa kweli tumepata msiba mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha mashirikiano bila ya kujali siasa zake, bila ya kujali chama chake.
Juta kupata Turki. Najua Turki yeye ana maono marefu sana kuliko mimi. Mimi wala sikujuta na wala sitojuta kupata kwake. Kwa muda wote alopata Turki mimi sikujuta. Kwanza alikuwa Turki hata akipata uongozi wake alikuwa habagui mtu kwamba huyu nani huyu nani.
Vikao vya biashara hasa katika baraza la biashara lilipoanzishwa mwaka 2009 chini ya rais mstaafu Mzee Karume, alikuwa yale alikuwa anayozungumza zaidi katika masuala ya kiuchumi. Kubwa ambayo nalomkumbuka yeye ambalo sitasahau ni swala la Mji Mkongwe katika kuweka katika mazingira mazuri.
Ni safari ya mwisho ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae ambaye pia ni mgombea wa jimbo hilo katika uchaguzi wa mwezi wa Oktoba, ambapo ndio imefika hii mwisho. Kubwa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kutoka katika makaburi ya Kijitoupele, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Na mimi nasema Mwenyezi Mungu ampumzishe salama. Kamishina Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema jeshi hilo limeongeza nguvu ya udhibiti wa uingiaji wa raia wa kigeni wasiofuata utaratibu kupitia njia zisizo rasmi katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, huku akiwaonya baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma ambao bado wamekuwa wakiendelea kuwahifadhi na kuwatumikisha mashambani raia kutoka nchi jirani bila kufuata taratibu zilizowekwa kisheria. Kutoka Kakonko mkoani Kigoma, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kufanya ziara ya kukagua maeneo ya mipaka ya Mhange na Mkarazi katika wilaya za Kibondo na Kakonko, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema jukumu la ulinzi wa nchi ni la kila Mtanzania, hivyo ushirikiano zaidi unahitajika pamoja na kuhakikisha taratibu za uhamiaji zinafuatwa.
Tumejipanga vizuri kabisa na wananchi sasa hizi wameshaanza kupata hivyo vibali vya muda mfupi. Hamna mtu ambaye kuingia mashambani kufanya kazi, na tunapowakamata wengine bado wanaendelea kufanya hivyo, tunawachukulia hatua. Na hivi tunapoelekea kwa kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi, mtu anayetakiwa kupiga kura ni Mtanzania peke yake. Kwa hiyo wamepata elimu ya kutosha na kuhakikisha zoezi la uchaguzi litakapofika litakuwa la amani kabisa.
Aidha, Dr. Makakala amewaagiza watumishi wa jeshi hilo walioko katika mipaka mkoani Kigoma kuhakikisha wanaongeza umakini wa kazi ili kupunguza idadi ya wahamiaji haramu wanaoingia nchini.
Mpaka msipoweza kufanya kazi vizuri, ina maana nyinyi ndio mnatia nguvu, yani mnatia kazi inakuwa ngumu sana huku ndani ya nchi. Kwa hiyo mnatakiwa watu wawe makini kwenye mikoa. Kama kuna watu makini, kama kuna taarifa zozote tuwabadilishe hao watu wanakuwa kwamba hawako vizuri.
Baadhi ya raia wa nchi ya Burundi na Tanzania wanaoingia nchini na kutoka kupitia mpaka wa Muhange wameomba serikali ya Tanzania kuona haja ya kusogeza huduma ya ofisi za uhamiaji jirani na mpaka ili kuondoa changamoto za kusafiri zaidi ya kilomita 25 kufuata huduma hiyo katika makao makuu ya wilaya ya Kakonko.
Ili migration inaweza kusaidia sana, maana najua utaratibu sawa, wanapatikana Kakonko, lakini hizi kilomita nazotembea bila vibali sio vizuri.
Kakonko ni mpaka ambao kidogo zaidi ya kilomita 40 na kitu. Kwa hiyo mtu atoke hapa aende mpaka Mabamba. Kwa hiyo ile inatupunguzia ile watu kupenya penya kwenye vipenyo ambavyo sio rasmi.
Kutoka hapa katika eneo la mpaka wa nchi ya Burundi na Tanzania uliopo katika eneo la kijiji cha Muhange katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.
Nchi 15 kupitia balozi zao hapa nchini zimeruhusiwa kuleta waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu baada ya balozi hizo kuwasilisha maombi na kufuata taratibu. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Umoja wa Ulaya Balozi Manfred Fanti.
Uchaguzi mkuu ambao kwa mara ya kwanza kwa 100% tunaogharimia sisi wenyewe Tanzania kutokana na fedha ya budget inayotokana na kodi ya Watanzania. Na pamoja na ukweli huo kwamba uchaguzi huu tuna ugharimia wote sisi wenyewe kama Tanzania, tukiwa Tanzania, utaratibu wa uchaguzi chini ya sheria yetu ya uchaguzi na chini ya utaratibu wa kimataifa huwa tunakuwa na waangalizi wa uchaguzi. Na mwaka huu tulitoa matangazo kwa wale wote wanaopenda kuja kuwa waangalizi wa uchaguzi waje, na tuliwaambia wakija Tanzania cha msingi kwetu waonyeshe tu kwamba wamepima hawana corona, na sisi tutawaruhusu kufanya hivyo.
Mbali na balozi wa Umoja wa Ulaya, pia Profesa Kabudi amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Italia hapa nchini, Balozi Roberto Mengoni, na baadaye balozi wa Poland Krzysztof Buzalski, ambapo amewakabidhi vitabu vya sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi na miongozo mbalimbali inayohusu masuala ya uchaguzi ili kuwapa fursa ya kufahamu namna uchaguzi unavyoendeshwa hapa nchini baada ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya upinzani juu ya kuenguliwa kwa wagombea wao.
Kwamba kwa mara ya kwanza wameshuhudia kampeni zetu zikiwa za kistaarabu na vyama vya siasa vyote vinafanya kampeni kwa amani. Watanzania wanahudhuria mikutano bila hofu ya corona, hawana barakoa, na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na ni imani yetu na tumewahakikishia kwamba hiyo ndio utamaduni wa Watanzania kushiriki katika mambo haya kwa amani na upendo.
Balozi wa Italia hapa nchini Mheshimiwa Roberto Mengoni amesema amevutiwa na namna vyombo vya habari vimekuwa vikitoa nafasi kwa wagombea wote kwa uhuru na bila ubaguzi, na kupongeza namna Watanzania wanavyojitokeza kwa wingi kusikiliza sera za wagombea mbalimbali.
Shirika la Amnesty International limekosoa vikali agizo la mamlaka ya mawasiliano nchini Uganda la kuwataka wanaotumia mitandao ya kijamii kueneza habari na maudhui kusajiliwa kabla ya Oktoba 5. Mwanahabari wetu kutoka Kampala, John Ojambo, ana taarifa zaidi.
Tayari agizo hilo limeendelea kuvutia hisia kali miongoni mwa wanaotumia mitandao wanaolitaja kama la kuharibu wakati. Mashirika ya kiraia, watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari na hata wamiliki wa vyombo vya habari pia nao wameungana kulaani agizo hilo. Shirika la Amnesty International halijaachwa nyuma. Kupitia tovuti limetaja hatua ya UCC kama ukiukaji mkubwa wa haki za kujieleza wakati Uganda inakaribia kuandaa uchaguzi mkuu mapema mwaka ujao. Taarifa yake inasema kwamba maamuzi hayo yanarejesha nyuma hatua zilizoafikiwa ili kuwapasha habari raia wa Uganda. Amri ya mamlaka ya mawasiliano inakuja wakati tayari ushuru wa mitandao ulionuia kudhibiti maudhui ukiendelea kutekelezwa licha ya kesi ya kuupinga kuwasilishwa mahakamani. Miezi michache iliyopita, tume ya uchaguzi ilipiga marufuku mikusanyiko ya watu wakati wa kampeni na kupendekeza matumizi ya redio, mitandao pamoja na televisheni kama njia salama kwa viongozi kunadi sera. Wadadisi wa siasa na masuala ya vijana kama Ronald Bwire wanaeleza kwamba agizo hilo lina misukumo ya kisiasa.
Wawache turegister, wawache watu wafanye vitu wanaweza, wafanye vitu kama wanataka. If the owner of the medias in the country that they are from, they have never registered them.
Nikiripoti ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.
Wahudumu wa afya waliogoma kwa siku 6 sasa wameandamana hadi ofisi ya gavana jijini Nairobi kudai haki zao. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Kwa siku ya pili mtawalia shughuli za usafiri zimeathirika katikati mwa jiji la Nairobi wakati wahudumu wa kiafya walipokwenda barabarani kuandamana kulalamikia kile wanachokitaja kama kukandamizwa na mwajiri wao. Wahudumu hao kwa kipindi kirefu wakifunga barabara wakitaka kilio chao kusikilizwa.
Leo ni siku yetu ya sita ya maandamano, na tunaandamana kwa sababu ya sheria za uajiri hazijafuatwa. Watu hawa hawako hapa kwa sababu ya pesa, tuko hapa kwa sababu sheria za uajiri hazijafanya kazi.
Wahudumu hao wa kiafya ambao ni pamoja na matabibu, wauguzi, wataalamu wa maabara na wahudumu wa vyumba vya kuhifadhi maiti wakiapa kulemaza utoaji wa huduma za kiafya jijini Nairobi hadi pale lalama zao ikiwemo kupandishwa vyeo na kupewa bima ya kiafya wakati huu wa janga la korona zitakaposhughulikiwa.
Hauishi hata kama ni mwaka mzima, tuko tayari na watu wako tayari kutokelezea kila siku mpaka haki yetu ipatikane. Hii imekuwa ni donda ndugu hapa Nairobi, na ni aibu kubwa kuwa wale wako kaunti zile ziko mbali kama Turkana, Lamu na zingine wanapata mishahara, lakini sisi wenye tunaishi Nairobi hatupati mishahara yetu.
Hata hivyo, wamepuuzilia mbali madai kuwa wamewatelekeza Wakenya kwa kuelekea kwenye mgomo wakati huu taifa linapopambana na janga la korona, wakishikilia kuwa wamepuuzwa kwa muda mrefu huku haki zao zikikiukwa.
Hakuna sheria ambayo inasema kuwa janga lije ili wewe uweze kuteseka.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.
Baadhi ya wananchi wamejibu swali letu la kipima joto ambalo lilihoji uchunguzi wa matukio ya moto shule mbalimbali. Je, unatoa majibu ya haraka ya kusaidia kukomesha hali hii? Na sasa tupate maoni kutoka mtandao wa WhatsApp.
Binafsi siwezi kuamini kwamba shule zote zinazochomwa moto zinasababishwa na hitilafu ya umeme. Tena shule nyingi ni zile ambazo zinasimamiwa na taasisi za kidini.
Hapana, haitoi majibu ya haraka, na hii inafanya jamii iendelee kuingia hofu, na pia hata kama kuna uhalifu unaendelea ndani yake unazidi kuchukua nafasi kwa kuona kwamba mambo haya huwa hayashughulikiwi.
Ili kuchangia swali letu la kipima joto kupitia WhatsApp, unaweza kujirekodi halafu tuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahala ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia namba yetu ya 0678959752, na maoni hayo yatarushwa ITV, Instagram na YouTube. Na sasa tuangalie katika mitandao mingine, Twitter pamoja na Facebook. Tukianza na ukurasa wetu wa Facebook, hapa tuna mtazamaji wetu anaitwa Robert Kazenza. Yeye anasema, kwanza tuanze na Twitter, anaitwa Vedasto Roman, mkazi wa Nzega, Tabora, Tanzania. Anasema hapana, atoe majibu ya haraka kukomesha hii hali isiendelee kutokea mara kwa mara. Katika Facebook anaitwa Robert kutoka Mwanzugi, Igunga, anasema hapana, hautoi majibu kwa haraka. Wangekuwa wanatoa majibu ya haraka yasingekuwa yanajitokeza majanga ya moto mara kwa mara. Tunapata mapumziko mafupi, mtazamaji, tutarejea hapa na habari za biashara.
Habari za usiku watazamaji wetu ITV, karibuni katika habari za biashara. Wakulima wa zao la korosho katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wameiomba serikali kupunguza utitiri wa vyama vya ushirika ambavyo takwimu zinaonyesha vimefikia 127 ambavyo vinachangia kushusha ubora wa zao hilo kutokana na baadhi ya viongozi wake kukosa uadilifu na kuingia tamaa ya kupokea korosho kiholela ili kupata ushuru mkubwa pasipo kuangalia madhara yanayopata wakulima.
Naiomba bodi ya korosho ikae na mrajisi waangalie namna ya kuwezesha hivi vyama vya msingi ambavyo havina uwezo wa kuzalisha kuanzia tani 500 vifutwe.
Kwamba unapopeleka korosho ambazo hazikuangaliwa inakuwa ni moja ya sababu ambazo zinatufanya sasa tuwe tunakosa hata bei iliyokuwa mzuri.
Vyama vinaweza vikawa vichache, lakini viongozi wakiwa sio waadilifu, bado swala ubora wa korosho kuwa hafifu utaendelea. Tunachoweza kuzungumza hapa ni kwamba pamoja na wingi wa vyama, hivyo vyama waweke viongozi ambao ni waadilifu.
Pia wana mpango wa kusitisha usajili wa vyama vingine vya msingi, yaani hivi vilivyopo havisajiliwi vingine. Na kuhusu hiyo kupunguza au kufanyaje, Na hisi nalo litakuwa kwenye mchakato.
Na mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA leo imezindua rasmi zoezi la kuelimisha wafanyabiashara mkoani Tabora maarufu kama mlango kwa mlango kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wa mapato kuwa na ukaribu kabisa na mamlaka hiyo pamoja na kulipa kodi kwa wakati.
Kampeni yetu hii ni ya wiki moja kama ulivyokushasema mkuu wa mkoa na maeneo tutakayoyatembelea, na tuna target, tungependa sana tuhakikishe angalau tunafikia hata wafanyabiashara 3,500.
Sisi kama mkoa tuko tayari kuwapatia support za aina yote ile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu.
Mwanzo tuko tunaogopa kwa sababu unakutana na kauli zenye ukali, hazina msaada. Lakini sasa hivi kuanzia pale mapokezi, kuanzia tu yule ambaye ni askari pale anaandika kwamba unaelekea wapi, anaanza kukuelewesha vizuri.
Habari hiyo mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutoka mkoani Tabora yahitimisha habari zetu za biashara kwa siku ya leo. Kwako Faria Mille.
Asante na kutakia usiku mwema Juma.
Sana sana.
Shukran. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa na habari za michezo.
Karibu tena mtazamaji wa ITV katika taarifa yetu ya habari. Zifuatazo sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Amri Masare, nikwambia karibu ungana nami. Waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe amepokea rasimu ya katiba shirikisho la riadha Tanzania RT, ambapo sasa kutakuwa na katibu mkuu wa kuajiriwa na makamu wa rais mmoja badala ya wawili waliopo sasa.
Hebu fikae chini, hebu angalieni hii katiba ya RT ikoje? Wote walikubali imekaa vibaya. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze katiba mpya, tuikarabati ile, tuje na kwa kweli kazi iliyofanyika ni nzuri.
Tungependa viongozi wetu na wenyewe wajisukume kuingia kwenye mashirikisho ya kimataifa. Kwa nini hatuna kiongozi katika shirikisho la riadha la Afrika? Kwa nini hatuna kiongozi katika shirikisho la riadha la dunia?
Naam, ni taarifa hiyo ya RT. Baraza la michezo nchini limekamilisha mwongozo utakaotumika na vyama vyote vya michezo nchini, ambapo vitalazimika kufuata mwongozo huo ikiwemo suala la wachezaji wa kigeni, ambapo sasa kabla ya kupeleka maombi idara ya kazi itabidi wapeleke kwanza katika baraza hilo.
Kwamba ni vitu gani vya kuzingatiwa baada ya kuondoa ule ukomo wa limitation ya idadi ya wachezaji, kwamba tuliongeza tukabakiza 10. Lakini kitakachokuwa kinafanyika kwa sasa ni kwamba kabla ya mashirikisho na vyama na vilabu kupeleka maombi yao idara ya kazi, watatakiwa kuyaleta kwanza Baraza la Michezo la Taifa.
Shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema amefungua mafunzo ya siku 5 kwa wasimamizi wa soka la wanawake, ambapo amesema mafunzo ya mara kwa mara yatasaidia kuwajengea uwezo zaidi.
Ya kukuza mpira wa nchi hii upande wa wanawake, tunawajengea uwezo ndugu zetu wakina dada kuweza kuwa viongozi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri mpira. Tumeanza kwa mpira wa wanawake, tunaelekeza kwenye mpira wa wanawake, lakini inaweza katokea hata yoyote akaenda akawa kiongozi wa mpira.
Kwa kweli hatua sasa mpira wa wanawake umeanza na upo siku zote, lakini sasa ndio tumeuanzisha upya. Kwa kweli hii kozi itasaidia ili tupige hatua kwenye hatua kubwa sana kwenye mpira wetu. Ni lazima tuwe na wataalamu. Wataalamu mimi nawazungumza ni wataalamu wa utawala, wataalamu, makocha, mareferi, watu wenye weledi.
Wachezaji wa mchezo wa ngumi mkoa wa Morogoro wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa viwanja vya kufanyia mazoezi, ambapo inawapelekea wanamichezo hao kufanya mazoezi kwenye mazingira magumu, hasa wakati wa kujiandaa na mapambano ya ngumi za ndani na nje ya nchi. Sifuni Mshana na taarifa zaidi.
Imebainishwa wa ngumi za kitaifa Twaha Kiduku mara baada ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare kumkaribisha na kumpongeza katika kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Morogoro.
Sisi kama wana masumbwi Morogoro, kikweli ili kama mimi sina sehemu maalum ya kufanya mazoezi, kikweli nahangaika, mara tuko mavumbini hapa, mara tuko hapa. Tunaomba support pia, mtujalie kama mtajaliwa, mtusaidie tupate nafasi ya kufanya mazoezi.
Natoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri zote
Za mkoa wa Morogoro kuipa kipaumbele michezo kwa kusimamia, kuikuza na kuiendeleza pamoja na kutenga fedha kutoka mapato ya ndani ili kuwezesha uendeshaji wa shughuli za michezo katika halmashauri zenu.
Kwa hiyo uongozi wa manispaa ndani ya manispaa hii utahakikisha kwamba angalau kunakuwa na sehemu ambayo inaweza kutumika na wana michezo hawa.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni mwanamichezo wako Sifuni Mshana wa ITV.
Mzee Jackson Peter Gichogo wa Mbezi Jogoo amevuna shilingi milioni 2 za papo hapo kutoka kwenye mchezo wa bahati nasibu ya Biko.
Hili bingo la Biko bwana limefika muda muwafaka. Nilikuwa na jenga banda kule likao limeishia hapo njiani, lakini ile nataka kupandisha tu niweke bati nikawa kidogo na legalega. Nashukuru Mungu nimeshinda Biko milioni 2. Nimekuwa nikicheza.
Katika medani ya kimataifa, nahodha wa Aston Villa na kucheza Mtanzania Mbwana Ali Samatta, Jack Grealish amesaini mkataba mpya wa miaka 5 kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo, Grealish amesema ana furaha kwani Aston Villa ni klabu ambayo ameishangilia na kucheza tangu utoto wake. Mwingereza huyo alikuwa kwenye rada za vilabu mbalimbali ikiwamo Manchester United, na kutokana na kiwango chake kilichompeleka timu ya taifa, wengi walidhani angeondoka. Kwa mujibu wake, Grealish ana imani na kikosi chao ambacho kinaweza kuongezewa nguvu na uwekezaji wa mabilionea ambao waliichukua timu msimu uliopita. Wakati huo huo, Manchester United wamehamishia nguvu zao kwenye usajili wa mkopo wa Gareth Bale baada ya ugumu kuongezeka kwenye kumsajili Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund. Dortmund wanahitaji paundi milioni 110 ili kumtoa Sancho, lakini United hawako tayari kutoa pesa hiyo na hivyo wanaweza kumchukua Bale kwa mkopo ambaye hana furaha Real. Kwa mujibu wa United, dau la Sancho ni kubwa sana, hasa baada ya soko kuathiriwa mno na janga la corona, hivyo wako radhi kuachana na mchezaji huyo waliyemfukuzia kwa muda mrefu.
Taarifa hiyo inakamilisha habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa ITV, hivi sasa ni kurejesha kwake Farhia Midle aweze kuhitimisha habari siku huu.
Asante na kutakia usiku mwema.
Nawe pia uwe na usiku wenye kheri na baraka tele.
Mtazamaji, karibu sasa katika swali letu la kipima joto ambalo swali letu hii leo linahoji kuhusiana na wanaowapa hifadhi wakimbizi bila kufuata utaratibu za sheria. Je, wanaelewa madhara yake? Kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Kampeni za uchaguzi mkuu zaendelea mikoa mbalimbali. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumaliza rufaa zote za mapingamizi za uchaguzi mkuu kesho. Na katika michezo, serikali yapokea rasimu ya katiba ya shirikisho la riadha Tanzania. Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kibonzo cha leo kama kilivyoandaliwa na msanii Nathan Mpangala. Karibu uwanja wako sasa.
Kwao, mtu kwao, mtu kwao.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari usiku huu kutoka hapa ITV. Kwa taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho saa 12 asubuhi. Kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea taarifa ya habari, jina langu ni Farhia Midle. Asante, usiku mwema.